Ni nini unanigonga?
Mimi najua kizuri huwa kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Kwani kuna nini?
Unaona nikiuza nini?
Wewe sinaona wewe ni mali safi, kwani kuna nini? Nikuulize, kwanza unakuanga na mzee?
Eh. Eh, niko na mzee.
Anafanya kazi gani?
Ya wewe toka hapa.
Kwani ile kazi ya mochari?
Ah ah, mzee wangu anafanya usoja.
Eh. Usoja?
Eh.
Wapi tena?
Kwa kampuni.
Kwa kampuni gani?
Eh, eh.
Na si nilikuwa naomba kama tunaweza pelekana tujue kwako.
Ulikuwa unataka aje? Wapi?
Si mahali unakaa?
Kwangu kwa nyumba.
Eh.
Ulikuwa unataka kwenda kwa nyumba?
Eh, nilikuwa nataka kujua kwako.
Kwangu.
Eh.
Na nini ulikuwa unataka?
Eh, nilikuwa nataka.
Ah.
Kwani wewe unaishi hapa?
Eh, hii ndio ploti yangu.
Eh, naishi plot mzuri sana.
Umependa?
Very conducive environment.
Ndio kiti sasa.
Sawa.
Karibu. Karibu.
Asante. Na mzee wako akinipata huku?
Ingia bwana, nyumba ni yangu na. Nini wewe?
Akinipata ndani ama sio mkali?
Ah, mzee wangu ni mwanaume kama wewe.
Oh, ako kazi sahi?
Eh? Anakutisha?
Ai, sawa basi.
Ah, karibu.
Hai.
Hii ndio mlango yangu.
Hii ndio mlango yako.
Yeah.
Hii 1B.
Basi.
Yaani bibi wa kwanza.
Si ndio?
The first lady. Hey.
Hapa ndio kwangu.
Hapa ndio kwako.
Yeah, karibu.
Ah, asante. Wow, a very beautiful house. Yaani tamu kama wewe mwenyewe.
Karibu. Umenionja, hebu karibu.
Ah, sawa, asante. Aki by the way nilikuwa nimekuambia kitu kweli.
Hapana.
By the way mimi nimekupenda tu sana. Yangu yote mpaka akili yangu yote na nywele yenye kwa kichwa yangu nimekupea wewe. Eh, na mzee wako alinunua hii TV.
Mzee wangu alinunua TV akanunua nyumba yote. Mpaka na mimi mwenyewe. Mzee wangu akikukuta hapa, mwenye ndani ndio mwenye nyumba. Yeye yuko nje, hapa si kwake. Wewe ulio ndani, hapa ndio kwako. Usikuwe na wasiwasi na hilo mpenzi.
Eh, asante sana mpenzi wangu. Eh, na tuzunguke kidogo nione. Eh, na plate imependeza KMDL. Eh, na plate mpya. Nakwambia wewe ni mboki. Eh, nimependezwa na wewe sana. Eh. Eh, eh.
Wakati ulikuwa unanigonga kwa njia, eh?
Eh, eh.
Ulikuwa unafikiria aje? Na nini ulikuwa unajua unataka?
Eh, na kama alinunua TV akanunua hii nyumba yote na akakununua wewe mwenyewe, akinipata hapa si ataniua. Seriously? Si tuanze saa hii. Nani? Mzee wako?
Hiyo nyumba iko na mwanaume wewe nini? Sikoe.
Yaani nagonga mara ngapi hutaki kufungua mlango?
Sasikia mume wangu, karibu.
Asante. He, mpaka nikashindwa kwa hii nyumba inanuka namna. Ai. He. Karibu siku 3 hivi sijaonekana kwa nyumba. Kazi ni mingi.
Yaani imagine juzi karibu waibe mawaya usiku tukiwa hapo tunachunga kwa gate.
Ah, pole mume wangu.
Hai yeye kai.
Alafu kukaenda aje?
Yaani imagine wale vijana walitoroka na waya. Sasa sisi kama security sasa watu wa kuchunga gate. Hey, nakwambia karibu tufutwe kazi kama si tu huyu Mungu. Acha Mungu aitwe Mungu.
Lakini mume wangu hiyo kazi ya mgoja kifo hiyo si uache mume wangu.
Lakini nakupenda sana.
Pia mimi mume wangu.
Na utai ni chiti kwanza, utai ama utaileta mwanaume mwingine kwa nyumba.
Ah, wapi?
Yaani ungejua venye nakupenda.
Mume wangu.
Mimi nikipata mwanamke tu akikuja mahali niko. Teke, sitakingi nikikuona wewe. Nikikunywa maji kwa glass na kuona wewe.
Aha. Haki ya Mungu. Sasa unajua mume wangu, unajua mimi nakupenda sana. Lakini wacha nikuambie kitu.
Ah, najua wewe huwezi kosa kitu cha maana.
Hey, so ngoja nikuambie mume wangu. Ah, unaona mke wa Njenga? Ni mbaya huyo mwanamke.
Kwa nini?
Mke wa Njenga, mume wangu, mke wa Njenga alete mwanaume mwingine kwa nyumba.
Sasa hii maneno tuna wataua mtu, wataua mtu. Hey.
Nilikasirika mume wangu. Si unajua mimi nakupenda sana. Siwezi kufanyia hivyo mimi.
Ukapika bibi ya Njenga.
Ah ah. Alafu akatanganya mume wake. Alifanya hivi. Mke wa Njenga alifanya hivi.
Alifanya aje?
Hivi si ndio?
Nionyeshe venye bibi ya Njenga alifanya. Hey!
Mke wa Njenga alifanya hivi. Aliambia mume wake anampenda sana.
Bibi ya Njenga sasa akamfanyia bwana yake Njenga sasa.
Eh. Hivyo basi.
Nifanyie venye alimfanyia.
Alimfanyia hivi.
Hii.
Mume wangu nakupenda sana, akamfanya hivi.
Ehe. Gai, bibi wa Njenga akafunikwa sasa.
Eh, Njenga alifunikwa hivi.
Ehe.
Sasa akamwambia
Eh. Na panya gani zinakimbia kwa nyumba?
hakuna panya mume wangu, ni nini?
Oh, eh.
Sasa mume wangu alimfanya hivi, alipomfanya hivi, bwana alikuwa amemchiti mbaya sana, eh?
Ehe. Ehe. Je. Lakini mimi nikipata mwanaume kwa nyumba yangu ati amenichiti, nakwambia juisi yenye nitapika ya moyo. Uliona Christopher kenye walimfanyia?
Ah ah.
Christopher walimdunga nakwambia, na akamng'oa macho, akamng'oa mapua, akamng'oa meno, akamkata hata sehemu zake za siri.
Ah ah, usifanye hivyo mume wangu.
Sasa nataka pia mimi nikipata, lakini mimi najua kwa nyumba yangu wewe huwezi fanya hivyo.
Ah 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 ah. Siwezi kufanya hivyo mume wangu.
Hebu nifanye munju munju hapa.
Mm.
Kai! Kai we, tulikuwa tunataka tuende kwa mkutano. Ama tufanye aje?
Safari leo.
Ah, jana mkutano ikae. Hawa jamaa hata hawaniambii kitu. Si tuondoke basi tuende bila kupoteza wakati.
Sasa hivi.
Kwani shida iko wapi? Si wewe ni mke wangu. Na ninakupenda sana. Si tuondoke. Nakwambia kwanza umeona kwa ile pambo. Hey, hata na singeenda kwa hiyo safari rally kwa mashindano.
Mume wangu lazima ungeenda.
Ati ningeenda?
Lazima ungeenda.
Eh. Yaani vijana watu kutoka Tanzania, Ethiopia, hey, kwanza wazungu. Hao watu wamenishangaza sana.
Mume wangu usikujalishe. Mume wangu ilikuwa East Africa mzima kuja safari lao.
Yaani hawa wazungu mpaka pia nao wanajua Kiluhya na Kiswahili. Kwani hawa wazungu ni wa wapi hawa?
Chalisha na lugha. Lugha ni gani? Hata wewe unaweza ongea Kizungu, mimi naweza ongea Kikamba. Lugha zote ni zetu.
Ni sawa, lakini niliona ukiangalia huyo mzungu, lakini oh, wanawake ni wanawake tu basi. Naomba tuandamane tuingie kwa nyumba, ama unaonaje?
Tunaweza ondoka tukaenda nyumbani, si ndio? But usiyeangalia mke wako anaongeleshana nani ama nani anamtazama.
Nipate mwanamume yoyote anacheza na mke wangu. Hey, hiyo ni kucheza na mnyama huyo. Nitanyonga mtu. Si tuandamane tuingie kwa nyumba kweli?
Mume wangu mna injili atakunyang'anya bibi.
Na wewe mambo ya family planning uache. Mimi nataka mtoto mimi wewe.
Ah, hiyo nayo isikutishe.